Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani aanza ziara ya majimbo kadhaa kuhamasisha mpango wake wa kufufua uchumi. Wananchi wa Kenya walalamika kupanda kwa gharama ya mafuta kuanzia leo. Kiongozi wa upinzani Uganda akamatwa katika mji mkuu Kampala kwa kuongoza maandamano. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari zaidi ulimwenguni. Tunaanzia hapa Marekani ambapo Rais Joe Biden anaanza ziara ya majimbo kadhaa kuhamasisha mpango wake wa kufufua uchumi utakaogharimu dola trilioni 1.9 aliyotia saini wiki iliyopita. Wakati huo huo, wanasiasa mjini Washington wanavutana juu ya namna ya kukabiliana na ongezeko kubwa la wahamiaji wanaowasili kwenye mpaka wa kusini wa Marekani kutoka nchi za Amerika ya Kati. Abdu Shakur Abud anatusimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Rais Joe Biden na makamu rais Kamala Harris wanaanza ziara hii leo iliyopewa jina la Msaada Umefika ili kuhamasisha mpango aliotia saini wiki iliyopita kusaidia kukabiliana na janga la korona kwa sehemu moja na kufufua uchumi wa nchi kwa upande wa pili. Ukisifiwa kama mpango mkubwa kabisa wa kukabiliana na umaskini hapa nchini kuwahi kupitishwa kwa miongo kadhaa, unachanganyisha pia malipo ya dola 1400 kwa familia nyingi za Marekani pamoja na wazazi kupunguziwa dola 3600 katika malipo ya kodi kwa kila mtoto. Hakuna Mrepublican hata mmoja aliyekubaliana na mpango huo, wakitoa hoja kwamba unagharimu fedha nyingi na haujalenga kukabiliana na janga la korona. Senator John Barrasso, Mrepublican kutoka Wyoming, amezungumza na kipindi cha This Week cha ABC.
Republicans want to make sure people get shots in the arms, kids get back to school, people get back to work. Republicans want to make sure people get shots in the arms, kids get back to school, people get back to work.
Warepublican wanataka kuhakikisha watu wanapewa chanjo zao, watoto wanarudi shule, watu wanarudi kazini, lakini hatutaungana na Wademocrats wanapojaribu kufaidika na mpango huo wa kutoa huduma za dharura.
We are not going to stand with the Democrats as they try to exploit a crisis.
Wademocrats wanataja uchunguzi wa karibuni wa maoni wa wananchi unaonesha kwamba idadi kubwa ya Wamarekani wanaunga mkono mpango huo. Uchunguzi wa maoni wa shirika la CNN ulionyesha kwamba asilimia 61 ya waliojibu wanaunga mkono mpango huo. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi, Mdemokrat, amesema wa Republican wasiounga mkono mpango huo ni wale wanasiasa walioko hapa Washington peke yake.
You can be sure that all of their states and communities will be benefiting from this, and they won't be complaining about it back home.
Ninakuhakikishia kwamba majimbo yao yote na miji wanakotoka watanufaika na mpango huu na hawatolalamika huko nyumbani.
Complaining about it back home.
Wakati huo huo, wanasiasa mjini Washington wanavutana juu ya namna ya kukabiliana na kuongezeka kwa wahamiaji kwenye mpaka wa kusini wa Marekani. Hali imekuwa mbaya hadi pale kila upande unalaumu mwingine, ambapo baadhi ya Republican wanasema uamuzi wa Biden kuondoa hatua za kuzuia uhamiaji zilizowekwa na rais wa zamani Donald Trump ndio za kulaumiwa kwa kusababisha hali hii. Wademokrats nao wanatoa hoja kwamba ni sera za Trump ndizo zimesababisha hali hii ya leo. Wanapoendelea kuvutana, karibu wahamiaji 4,000 wanaripotiwa kuingia kila siku kupitia mpaka wa Marekani na Mexico. Mwezi uliopita peke yake, idara ya uhamiaji ya Marekani inaripotiwa imewakamata wahamiaji 100,000 walioingia kupita mpaka wa Mexico. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee huko Uganda ambapo kiongozi wa upinzani nchini humo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amekamatwa leo na baadaye kuachiliwa wakati akiongoza maandamano ya amani kudai kuachiliwa wafuasi ambao hawajulikani walipo baada ya kukamatwa kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Januari 14. Bobi Wine aliyeshindana na Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu uliopita uliomrejesha madarakani Rais Museveni alikamatwa katika mji mkuu wa Kampala wakati anaongoza kundi la wafuasi na wabunge waliochaguliwa wakidai kuachiliwa kwa wafuasi wengi ambao wanasema walitekwa na kuteswa na maafisa wa usalama. Kukamatwa kwake kunakuja saa kadhaa baada ya Rais Museveni katika hotuba yake Jumapili usiku kuonya kuwa Bobi Wine na wanachama wenzake wa NUP wanasababisha ghasia kabla ya sherehe za kuapishwa kwake mwezi Mei. Na katika habari nyingine, wananchi wa Kenya wamelalamikia kupanda kwa gharama ya mafuta kuanzia leo.
Kufuatia tangazo lililotolewa na mamlaka ya kudhibiti mafuta EPRA. Mamlaka hiyo imesema kupanda kwa bei hiyo kumechangiwa na kuongezeka kwa gharama za kuagiza mafuta ghafi kutoka kwenye soko la kimataifa. Nampisha mwenzangu Ubabi kutoka Nairobi kutupasha zaidi.
Bei ya mafuta imepanda nchini Kenya kwa mara nyingine, ikimaanisha kuwa Wakenya watalazimika kugharamika zaidi barabarani, huku gharama ya maisha ikitarajiwa kupanda baada ya mamlaka ya kudhibiti bei ya kawi na mafuta EPRA kuongeza tena bei ya mafuta, hii ikiwa ni bei ya hivi punde kutoka kwa shirika hilo.
Unajua petroli inashika vitu yote ya production, ya transport, kila kitu. So life will be very difficult.
Mafuta imetuadhiri sababu hata gari yangu nimeiweka pahali, siwezi nikaenda pahali leo. Sasa ile 1,000 nilikuwa nawekanga, saa hii haiwezi ikafika. Sasa lazima hiyo gari yangu ikae hapo mpaka nipate pesa ndio niweke gari mafuta, ndio niende jua kali yangu kule naendanga.
Wakenya sasa watalipa shilingi 122 kwa lita ya petroli, shilingi 107 dizeli na shilingi 97 mafuta ya taa. Kuongezeka huko kwa bei za mafuta ya taa hasa ni pigo kuu kwa familia maskini, huku idadi kubwa ya wananchi wakigeukia kutumia bidhaa hizo na kupunguza matumizi ya gesi ya kupikia.
Kwangu mimi naona ni kama itakuwa mzigo kwa sababu mimi natumia mafuta, mimi ni mtu wa chini na mimi natumia mafuta ya taa. Sasa kama venye imepanda itanipea mimi wakati mgumu sana.
Mteja anakuja na 50 na kuambia umpeleke mahali fulani, ingawa mafuta imepanda sana. Sasa tunaweza uliza serikali ya Kenya iangalie shida yetu bana, mafuta imekuwa juu sana, hatuwezi fika bei ya hiyo mafuta.
Kwa mujibu wa shirika hilo, bei ya mafuta imekuwa ikipanda kila mwezi kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa hizo katika masoko ya kimataifa, na mabadiliko ya thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Amerika pia yalichangia ongezeko la bei. Hata hivyo, wananchi wanasema huenda wakalemewa zaidi na ongezeko hilo.
Nimeshangaa leo kuamka nikapata mafuta imepanda, kiwango haijaipanda siku ingine. So leo hata leo nimeenda hasara sana hii mafuta. Leo nimetumia mafuta 500 na niko na 400 peke yake. Sasa nashindwa hiyo mafuta inaenda wapi?
Watoaji huduma muhimu kama vile umeme na viwanda vinavyounda bidhaa na hata maduka ya jumla hupandisha bei kutokana na gharama ya petroli. Wahudumu wa magari ya uchukuzi pia hulazimika kupandisha nauli kwa abiria ili kufidia gharama za utoaji huduma katika sekta hiyo. Kuongezeka kwa bei ya mafuta kunajiri wakati ambapo taifa la Kenya linajaribu kujikwamua kiuchumi baada ya uchumi wake kudorora kutokana na janga la COVID-19. Na sasa Wakenya wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba saa kuhusiana na bei ya mafuta kupanda. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi. Kwa kweli mabadiliko yanapotokea changamoto nazo hujitokeza. Tuelekee Sudan Kusini. Umoja wa Mataifa umetoa wito Jumatatu kuitaka mamlaka ya Sudan Kusini kuwawajibisha jeshi na wanasiasa mashuhuri wanaounga mkono wanamgambo wa ndani katika jimbo la Greater Jonglei ili kuzuia ghasia zaidi kuenea. Wanamgambo waliojipanga na silaha nzito kutoka makabila ya Dinka, Nuer na Male wamefanya mashambulizi yaliyoratibiwa vizuri katika vijiji kote kwenye jimbo la Jonglei na eneo la Greater Pibor kati ya mwezi Januari na Agosti mwaka 2020, kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu iliyotolewa pamoja na ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulioko Sudan Kusini UNMISS na ofisi ya kamishna wa juu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeweka bayana kwamba Sudan Kusini inahitaji kuwajibika kwa athari zilizojitokeza kwa raia, ambapo watu zaidi ya 738 wamekufa na wengine 320 wamejeruhiwa, huku takriban wanawake 686 na watoto walitekwa na wanawake 39 wamebakwa katika kipindi cha miezi 8 iliyorekodiwa na ripoti hiyo. Maelfu ya watu pia wamekoseshwa makazi. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Taarifa nyingine, mahakama ya Myanmar imeahirisha kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao ya kiongozi aliyeondolewa Aung San Suu Kyi kwa sababu ya masuala ya ndani. Wakili mmoja amesema wakati vikosi vya usalama vimefyatua tena risasi kwa waandamanaji wanaopinga mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi.
Court hearing Has to be conducted virtually using internet and video conferencing.
Kesi hii inatakiwa kusikilizwa kortini kwa njia ya mtandao, lakini hivi leo hatuna internet nchi nzima.
But today, there is no internet in the whole country, not even in the
Kwa hivyo hatuwezi kusikiliza hii kesi hivi leo.
Maamuzi ya mahakama leo Jumatatu yamekuja wakati huduma za simu zimefungwa nchini humo siku moja tu baada ya vikosi vya usalama kuua takriban watu 44 katika operesheni za ukandamizaji dhidi ya maandamano hayo. Khin Maung Zaw, kiongozi wa juu wa jopo la kisheria la Aung San Suu Kyi, ameliambia shirika la habari la Reuters mahakama imeahirisha kesi yake hadi Machi 24. Mshindi huyo wa tuzo ya Nobel ambaye hajaonekana kwa umma tangu alipokamatwa siku moja baada ya jeshi kufanya mapinduzi anakabiliwa na takriban mashtaka manne ikiwemo matumizi ya redio za mawasiliano kinyume cha sheria na kukiuka masharti ya kujikinga na maambukizi ya korona. Khin Maung Zaw ameiambia Reuters kupitia ujumbe wa video Aung San Suu Kyi aliruhusiwa kuwakilishwa na mawakili wa chini. Wapinzani wa mapinduzi ya kijeshi waliandamana tena katika mji wa Yangon na Mandalay pamoja na Myanmar. Walioshuhudia wamesema polisi walifyatua risasi na kuua takriban watu wawili.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin pamoja na mwenzake wa mambo ya nje Antony Blinken wako mjini Tokyo, Japan hii leo Jumatatu kuanza ziara ya nchi za Asia. Wakiwa huko watakuwa na mazungumzo na mawaziri wenzao na maafisa wa vyeo vya juu wa nchi hiyo juu ya kuthibitisha tena ushirikiano wa Marekani na nchi za ukanda wa Asia na Pacific pamoja na washirika wao kufuatia mwelekeo ambao ulikuwa vigumu kutabirika wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Blinken na Austin wameeleza kwenye makala yaliyochapishwa hii leo Jumatatu na gazeti la Washington Post kwamba Marekani hivi sasa inaanzisha juhudi mpya za kufufua uhusiano na marafiki na washirika wake kwa njia zote mbili, ikiwa ni uhusiano kati ya nchi na nchi na ule kati ya mashirika ya kimataifa na kikanda. Wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ushawishi wa China katika kanda hiyo unatarajiwa kuwa suala kuu kwenye mazungumzo haya ya kwanza ya ana kwa ana na mawaziri wenzao wa Japan. Kaimu waziri mkuu wa Libya Abdul Hamid Dbeibah ameapishwa hii leo chini ya ulinzi mkali ndani ya jengo la muda la bunge katika mji wa bandari wa Tobruk, mashariki mwa mji mkuu wa Tripoli. Dbeibah ataongoza serikali ya mpito chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa wenye lengo la kuliunganisha taifa hilo hadi uchaguzi mkuu wa mwezi Disemba utakapofanyika. Waziri mkuu aliyechaguliwa kutokana na mazungumzo ya mwezi Februari mwaka huu ameapishwa pamoja na wajumbe watatu wa baraza la rais watakaoshirikiana kutayarisha uchaguzi na kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano nchini humo. Libya ilitumbukia katika vita baada ya kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi kupinduliwa na kuuliwa kufuatia uasi wa wananchi uliosaidiwa na ushirika wa NATO mwaka wa 2011. Serikali mpya mpito ina naibu mawaziri wakuu wawili na mawaziri 26 na nafasi kuu ya waziri wa mambo ya nje na sheria zinashikiliwa na wanawake. Wasiria wanaadhimisha miaka 10 tangu kuanza kwa maandamano ya amani dhidi ya serikali ya Rais Bashar al-Assad mwezi Machi mwaka 2011 yaliyogeuka na kuwa uasi wa wananchi na haraka kuwa vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe. Licha ya mapigano ya mwongo mmoja na nchi kuharibika kabisa, Assad yungali madarakani kutokana na msaada wa Iran na Russia. Vita vya miaka 10 vimesababisha uharibifu mkubwa nchini Syria. Karibu watu nusu milioni wameuliwa na zaidi ya nusu ya wakazi wote milioni 23 wa nchi hiyo kabla ya vita wamepoteza makazi yao, ikiwa ni pamoja na zaidi ya milioni 5 waliokimbia katika nchi jirani na kuwa wakimbizi. Mamilioni waliobaki wanaishi katika hali ya umaskini na wengi wao hawawezi tena kupata hata mlo wa siku moja. Makundi yenye silaha yanashikilia jimbo la kaskazini magharibi la Idlib wakisaidiwa na wanaoungwa mkono na Uturuki. Wapiganaji wa Kikurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani wanashikilia robo moja ya nchi hiyo huku Assad akishikilia sehemu zilizobaki.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari za michezo. Bado tupo, tutarejea.
We make a difference. When we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wanamgambo wa Boko Haram wamekuwa wakiwatishia raia kaskazini mashariki mwa Nigeria kwa zaidi ya muongo mmoja. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu milioni 2 wamelazimika kukimbia makazi yao. Mwandishi wa VOA Haruna Shehu amewatembelea watu waliokoseshwa makazi ndani katika jimbo la Borno, huku mamlaka zikijitayarisha kuwapatia makazi wengine karibu nyumbani. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Hapa ni Kawar Maila, kambi isiyo rasmi huko Maiduguri, ambako zaidi ya watu 3,000 wamekuwa wakiishi kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita tangu wanamgambo wa Boko Haram walipowafurusha kwenda ndani zaidi watu kutoka mji mkuu wa jimbo la Borno. Wakiwa wamewakimbia Waislamu wenye msimamo mkali, bado wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kupambana kupata chakula na huduma za msingi za afya, kuwapatia elimu watoto wao na kujiweka vyema kujenga maisha yao ya siku za usoni.
Rayuwar nan ba daɗi gaskiya, mun sha wahala.
Maisha ni magumu sana hapa, tunataabika.
Mohamed Aba alikuwa na shamba katika eneo la serikali la Konduga. Hivi sasa yeye na mke wake na watoto wake watano wanaishi katika chumba kimoja chenye msongamano.
In damuna yayi in ka ga mu.
Wakati wa msimu wa mvua utashangaa kuona jinsi tunavyokabiliana na hali. Vyumba vinajaa maji na hatutaweza kulala humo. Nilikuwa nalima shamba huko Konduga, nilikuwa na mifugo na kufanya biashara, lakini hii ndiyo hali yetu hivi leo.
Jirani yake Falmata Abukar ambaye pia anatokea Konduga, yeye na mume wake wanalaumu ukosefu wa huduma za kutosha za afya kwenye kambi kwa ajili ya mtoto wake wa kiume ambaye jicho moja halioni.
Yaro na ɗin dan ba ta jin lafiya ne tukuna, sai idon ba ta jin lafiya.
Mtoto wangu aliumwa, hakuweza kufungua macho kwa siku 4, hivyo hawezi jicho moja halioni na haliwezi kupatiwa matibabu.
Ta rufe kwanan shi sai ta buɗe ba ta jin lafiya, sai abun ya abu nan.
Wajane wengi wana watoto wanaishi katika ghala iliyotolewa msaada, huku zaidi ya watu 180 wakiishi katika vyumba ambavyo vimetenganishwa na kitambaa au plastiki. Wanawake mara nyingi wanakaa pamoja katika kituo hicho wakizungumza wakati wakichambua mahindi ili kuweza kupika chakula cha kiasili cha bisko. Wakazi katika kambi wanajaribu kujikimu kimaisha. Nyakati za mchana wanakaa nje, wanawake wanashona, kutengeneza kofia na kuuza bidhaa zao. Jimbo la Borno lina kambi rasmi takriban 32 na makazi yasiyo rasmi kiasi cha 200 ambayo hupata msaada wa jimbo na serikali kuu pamoja na washirika wa kimataifa ikiwemo UNICEF, Baraza la Wakimbizi la Norway, Save the Children na Madaktari Duniani. Gavana wa jimbo la Borno Babagana Umara Zulum anasema mamlaka zinafanya kazi kuwapatia tena makazi watu wasio na sehemu za kuishi ifikapo mwisho wa mwaka.
Amma mutane sun dame mu dare da rana.
Watu wasio na makazi wamechoshwa na maisha katika kambi.
Ga rashin abinci, yara suna lalacewa, ya zama musu dole.
Wanalalamika kwetu mchana na usiku kuhusu hali yao. Hawana chakula na watoto wao wanatumikishwa, wanahitaji kurejea kwenye nyumba zao.
Gavana Zulum anasema anategemea na udhibiti kwa Boko Haram na kuwalinda raia.
Ai na farko duk garin da tabbatar cewa Allah
Kwanza lazima tuhakikishe usalama wao. Hatutaki kuwapatia makazi watu kwenye sehemu ambayo hakuna usalama.
akwai lafiya wani.
Nyumba nyingi za watu wasio na makazi ziliharibiwa au ziko katika eneo ambalo ni hatari kutokana na mashambulizi ya Boko Haram. Hata hivyo, kwa sasa mamlaka zinahamisha makazi ya watu katika miji karibu na sehemu ambako kuna doria ya majeshi ya usalama. Muuza samaki Abagana Kolomi anasema ukosefu wa usalama katika sehemu hiyo anakotokea karibu na ziwa Chad unawazuia jinsi watu wanavyoweza kujipatia kipato.
Kuma ba hali ka je ka kama kifi, ba hali ka je ka nemi wani abu.
Watu hawawezi kwenda kuvua, hawawezi kutafuta chakula popote kwa sababu hakuna mtu analima kwenye shamba au kufuga mifugo.
Kuma za ka nemi wani abu ma ko ina ka je ba abinci. Kowa ya je kamar kai bai noma ba, bai kiwo ba yanzu.
Kujitosa kutoka kwenye miji mizuri yenye ulinzi na hali nzuri ya uvuvi, ukulima na kufanya kazi nyingine katika jimbo la Borno inaweza kuwa ni hatari sana. Mwezi uliopita kundi la watu wasio na makazi waliokuwa wanakusanya kuni karibu na mji wa Damboa walitekwa na watano kuuawa na shambulizi ambalo linashukiwa kufanywa na wanamgambo wa Boko Haram. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tutupie jicho Ethiopia. Kundi la madaktari wa kujitolea MSF limesema wanajeshi katika mkoa wa Tigray nchini humo wamefanya mashambulizi ya makusudi dhidi ya majengo ya afya. Kundi hilo limesema limetembelea zaidi ya maeneo 100 tangu mwezi Disemba na kugundua kwamba asilimia 13 tu ndio yanayofanya kazi. Wafuatiliaji wa MSF katika eneo la Tigray wanasema vituo zaidi vya afya viliibwa au kuharibiwa na vingi vimekaliwa na wanajeshi. Wanasema magari ya kubeba wagonjwa yalichukuliwa na makundi yenye silaha ambapo baadaye yametumika kusafirisha bidhaa. Mkurugenzi mkuu wa MSF Oliver Benn amesema mashambulizi hayo yamesababisha athari mbaya kwa watu wa Tigray na kwamba majengo ya afya na wafanyakazi ni lazima walindwe wakati wa ghasia kwa mujibu wa sheria ya kimataifa ya masuala ya kibinadamu. Maelfu ya watu wameandamana kote Australia wakipinga unyanyasaji wa kingono na dhuluma dhidi ya wanawake. Wamekasirishwa na shutuma za karibuni za unyanyasaji wa kingono katika bunge la Australia. Maandamano hayo yalipangwa wiki moja iliyopita baada ya mwanasheria mkuu Christian Porter kusema aliwajibika na shutuma za ubakaji mwaka 1988 ambazo alikana wakati huo. Kumekuwa na kesi nyingine tofauti ambapo Brittany Higgins, mshauri wa zamani wa kisiasa, alidai mwezi Februari kuwa alibakwa katika ofisi ya waziri mwaka 2019 na kuchochea hasira nchini humo. Waandamanaji wanaona serikali inatakiwa kuwajibika na vitendo hivyo vya udhalilishaji. Maandamano hayo yanajulikana kama March for Justice yameundwa leo mchana katika mikoa na miji 40 ya Australia. Wafuatiliaji wanabashiri yanaweza kuwa maandamano makubwa ya wanawake ambayo Australia imeshuhudia.
There is a confronting sense of banality about sexual violence in our community.
Kuna hisia ya kukataliwa juu ya unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu.
I was raped inside Parliament House by a colleague, and for so long it felt like the people around me cared because of where it happened.
Nilibakwa ndani ya bunge na mwenzangu, na kwa muda mrefu nilidhani watu walio karibu nami walijali kwa sababu ya mahali ilipotokea na inamaanisha nini kwao.
It was so confusing because these people
Ilitatanisha sana kwa sababu watu hawa walikuwa kimya dhidi yangu.
I had dedicated my life to them. They were my social network,
Nilitoa maisha yangu kwao. Wote ni mtandao wangu wa kijamii, wenzangu na familia yangu.
many of whom all play out. I watched it happen via a laptop from a spare bedroom in my
Na moja kwa moja basi tunaanza na habari ya mchezaji wa zamani wa Ufaransa Michel Platini atakabiliana na waendesha mashitaka wa Uswisi siku tatu mfululizo wiki hii wakati akijibu maswali katika kesi mbili ambazo bado zinakumba mpira wa miguu ulimwenguni na viongozi wake wa zamani na wa sasa. Platini anapaswa kuhojiwa huko Bern Jumatatu na Jumanne juu ya kesi ya ufisadi ambayo ilivunja ndoto yake ya kuchukua uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA baada ya kuanguka kwa Sepp Blatter. Siku ya Jumatano anatarajiwa huko Sarnen, kilomita zipatazo 80 kuelekea upande wa mashariki, lakini wakati huu akiwa kama shahidi katika uchunguzi wa vitendo vya mtu ambaye alichukua uongozi wa FIFA badala yake, Gianni Infantino. Hizi ni kesi mbili zinazohusu FIFA. Platini ambaye alikuwa rais wa shirikisho la soka Ulaya UEFA wakati huo, anashukiwa kuwa mshiriki wa usimamizi mbaya wa kijinai, ubadhirifu na kitendo cha kugushi, hati hiyo inaeleza. Platini na Blatter ambao wote walipigwa marufuku na FIFA wamekanusha kufanya makosa hayo. Na sasa katika tennis, bingwa mara mbili wa Grand Slam Garbine Muguruza alichukua taji la kwanza la WTA katika karibu miaka miwili baada ya kushinda mashindano ya Dubai. Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 27 alimshinda Barbora Krejcikova wa Czech kwa seti 7-6, 8-6 na 6-3 wakati akitwaa taji lake la kwanza tangu ushindi wa Monterrey mwezi Aprili mwaka 2019. Na huko Ufaransa kwenye michuano ya ATP, Daniil Medvedev wa Russia alimwangusha Pierre Hugh Herbert kwa seti 6-4, 6-7 na 6-4 na kushinda taji la michuano ya Open 13. Medvedev ambaye atamwondoa Rafael Nadal na kuchukua nambari 2 katika orodha ya wachezaji wanaume siku ya Jumatatu alipiga mipira 13 ya kuelekea kwenye ushindi wake. Na tukielekea katika ligi ya mpira wa kikapu NBA hapa Marekani, Stephen Curry aliwapa moyo na kuwaongoza timu yake ya Golden State Warriors katika ushindi wao dhidi ya Utah Jazz katika siku yake ya kuzaliwa akitimiza mwaka 33. Curry alipachika pointi 32 wakati Warriors walipoondoa wingu la kushindwa michezo minne mfululizo kwa ushindi wa pointi 131 kwa 119.
Andrew Wiggins aliongeza pointi 28 kwa Golden State Warriors baada ya kushindwa kupata walau pointi 20 katika michezo 9 mfululizo. Tobias Harris alifunga pointi 23, rebound 9 na assist 7 wakati Philadelphia 76ers walipowanyanyasa San Antonio Spurs kwa jumla ya pointi 134 kwa 99. Naye Seth Curry aliongeza pointi 21 wakati Furkan Korkmaz na Danny Green wote waliongeza pointi 16. Ilikuwa ni ushindi mkubwa zaidi wa Philadelphia kuwahi kutokea dhidi ya Spurs na watano mfululizo. Naye mchezaji chipukizi Anthony Edwards alipachika kiwango cha juu cha pointi kwa upande wake akiweka ndani pointi 34 na kupelekea Minnesota Timberwolves kupata ushindi wa pointi 114 dhidi ya 112 dhidi ya timu ya Portland Trail Blazers. Shai Gilgeous-Alexander alipachika pointi 30 na Aleksej Pokusevski mwenye umri wa miaka 19 aliongeza kiwango cha juu cha ufungaji wa kinda huyu kwa kupachika pointi 23 wakati Oklahoma City Thunder walipobwaga Memphis Grizzlies kwa jumla ya pointi 128 kwa 122 licha ya kuwa na wachezaji 9 tu. Orlando Magic walipoteza mchezo wao wa 8 mfululizo baada ya kushindwa kwa pointi 102 kwa 97 dhidi ya Miami Heat. Nao Chicago Bulls iliwachapa Toronto Raptors kwa jumla ya pointi 118 kwa 95 huku Patrick Williams akiweka ndani pointi nyingi 23 kwa timu yake ya Bulls, wakati Norman Powell aliweka ndani jumla ya pointi 32 kwa Raptors. Na katika soka, mkongwe wa soka duniani Pele alimpongeza mchezaji nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo baada ya kufunga hat-trick dhidi ya Cagliari na kumpita kwa idadi ya mabao gwiji huyu wa Brazil katika mabao aliyofunga kwenye mechi rasmi za soka. Ronaldo aliweka mpira kambani mara tatu ndani ya dakika 32 za ufunguzi na kuweka jumla ya mabao katika taaluma yake kufikia 770 na kuzidi hesabu ya Pele ya mabao 767. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kwamba rekodi hii ya ulimwengu lakini pia inapingwa na chama cha soka cha Czech ambacho kinadai mshambuliaji wa zamani wa Austria na Czechoslovakia Josef Bican ndiye mfungaji bora katika mpira wa miguu akitajwa kuwa na mabao 821. Lakini takwimu za taasisi ya Rec Sport Soccer RSSF zinasema Bican alifunga mabao 805 rasmi, lakini kati yao kulikuwa na mabao 27 kwa timu za akiba za Rapid Vienna na zisizo za kulipwa, na vile vile mabao ambayo hayakuwa kwenye michezo rasmi ya kimataifa. Ukiondoa hayo, Bican anakuwa amemaliza michezo yake na jumla ya magoli 759 ikiwa ni upungufu ya jumla ya Pele na Ronaldo. Na kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo kwa leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo. Bila shaka Jumatatu tutakuwa pamoja tena kutuarifu habari za michezo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule utakutana na mengine mengi na tunaweza kuwasiliana zaidi. Shukran.